Ukisoma kitabu kile cha Ayubu sura ya 42 na mstari ule wa pili, Biblia inasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Sasa, moja ya mambo ambayo waga watu wanajiuliza waga ni mambo yapi ambayo Mungu anaweza kuyafanya na yapi ambayo Mungu hawezi kuyafanya. Sasa hilo ni swali ambalo watu wengi linawatatiza sana. Kuna wakati watu wanapita kwenye changamoto alafu wanaanza kuquestion kuhusiana na ukuu wa Mungu, kwamba mambo gani Mungu anaweza kufanya na mambo gani ambayo Mungu hawezi kufanya. Sasa leo Mungu ametupatia ili andiko, ili neno la kumtambulisha yeye mambo gani anaweza kufanya na mambo gani hawezi kufanya. Kama wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanauliza au wana question nguvu za Mungu kwamba mambo gani Mungu anaweza kuyafanya na mambo gani Mungu hawezi kufanya, jibu ni kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote na makusudi aliyoyapanga hayawezi kuzuilika. Kwa hiyo kuwa na uhakika kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yake anayoyapanga hayawezi kuzuilika. Haya ni maneno ambayo Ayubu anayasema. Anasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kuwa na uhakika kwamba hata kama Mungu hajafanya vile ambavyo wewe ulikuwa unafikiria atafanya, haimaanishi kwamba hawezi kufanya. Anaweza kufanya. Huwa kunakuwa kuna sababu nyuma ya pazia zinazoweza zikasababisha Mungu asifanye vile ambavyo wewe unataka, lakini kimsingi hiyo haimfanyi Mungu kwamba anashindwa. Yeye anaweza kufanya mambo yote na kila kitu anachokikusudia kwa ajili ya maisha yetu hatuna uwezo wa kukizuia. Akisema anakubariki, hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia baraka za Mungu katika maisha yako. Akisema anakuinua, hakuna mtu anaweza kukuzuia wewe usiinuke. Akisema anakupa afya njema, hakuna mtu anaweza kuzuia afya njema ambayo Mungu ameiachilia katika maisha yako. Akisema atakupatia neema, kuwa na uhakika kwamba lazima atakupatia neema. Akisema utanyanyuka tena, hakuna mtu anaweza kuzuia kile ambacho Mungu amekisema. Kwa hiyo anaposema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, maana yake Mungu anaweza kufanya kitu chochote anachoamua kukifanya. Kazi yetu sisi ni kumwomba Mungu, alafu Mungu yeye anaanza kuchuja vitu gani ambavyo anatakiwa kuvifanya ambavyo kimsingi ndio vitu vya muhimu sana katika maisha yako. Watu wengi huwa wanakata tamaa wakiona pengine wanaumwa, wakiona pengine wamepata na misukosuko, wakiona pengine wamefilisika kiuchumi, wakiona pengine kuna mambo yao fulani hayaendi, wakiona kuna madili hayaendi katika maisha yao, wanakata tamaa na wanafikiri pengine Mungu hawezi kufanya miujiza hiyo katika maisha yao. Nataka nikuambie siku ya leo, Mungu anaweza kufanya mambo yote na makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika katika maisha yako katika jina la Yesu. Rapakata yetereba. Ninakuombea sasa Mungu akupe neema ya kuelewa hili neno, ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Hata kama ukiona kuna vitu kwako haviendi, haimaanishi Mungu hawezi. Uwezo wa Mungu uko pale pale, nguvu za Mungu ziko pale pale, mamlaka za Mungu ziko pale pale. Anaweza kufanya mambo yote na kila alichokikusudia katika maisha yako hakuna mtu anaweza kuzuia. Kazi yako wewe ni kuomba kwa bidii. Kazi yako wewe ni kuomba kwa bidii. Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Kwa bidii ni kuombaje? Yaani unapoomba kwa bidii maana yake unaomba zaidi ya kawaida. Hiyo ndiyo maana ya kuomba kwa bidii. Biblia inasema maombi ya mwenye haki katika Yakobo, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Tafsiri yake ni kwamba kama hataomba kwa bidii, hata kama ni mwenye haki, hayo maombi hayatakuwa na matokeo makubwa.
Ndio tafsiri ya hilo andiko. Anaposema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, maana yake kama hataomba kwa bidii, hayo maombi yanaweza yasifae sana, yanaweza yasiwe na matokeo makubwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuilika, ila wewe unatakiwa kuomba ili Mungu afanye mambo yote katika maisha yako. Mungu afanye mambo yote, Mungu akufanyie kila kitu unachokihitaji. You need to pray kwa bidii, omba kwa bidii. Sehemu nyingine kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ili uweze kupewa you must pray. Achana na injili za kijinga za kukwambia kwamba we kwa sababu umeshaokoka una neema, hata usipoomba Mungu atakupa. Nataka nikwambie Mungu sio mjinga mpaka aseme ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ni kanuni. Ili upewe lazima uombe. So you must pray in the name of the Lord. You must pray. You must pray. Lazima uombe ili uweze kupewa katika jina la Yesu. Sehemu nyingine Biblia inasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Tafsiri yake ni nini? Mungu anataka umtegemee yeye kwanza katika kila kitu, ndio sasa mambo mengine yaweze kufuata. Usipomtegemea Mungu, ukiacha kumtegemea Mungu na kumtegemea mwanadamu au kutegemea akili zako mwenyewe, lazima utashindwa katika maisha yako. Hebu mtangulize Mungu katika kila jambo. Acha kuwategemea wanadamu. Acha kutegemea msaada kwa wanadamu. Wanadamu wanabadilika. Leo anakuwa na uwezo wa kukusaidia, kesho anakosa uwezo wa kukusaidia. Nani atakusaidia kama ulijenga tumaini kwa mwanadamu? Huyu mwanadamu kama akifa leo, nani atakaye kusaidia? Hakikisha unajijengea misingi ya kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu kuliko kuwategemea wanadamu. Ukimtumaini Mungu, Mungu hafilisiki, Mungu hapati changamoto, Mungu hapati dharura. Lakini ukimtegemea wanadamu, wanadamu watakudisappoint, maana wanadamu wana excuse nyingi. Wanadamu watakwambia kwamba mwenzako ni kweli nilikuahidi kukusaidia kitu 1 2 3, lakini kuna mambo yameingiliana. Utakosa nguzo ya kusimamia kama unamtegemea wanadamu. Nataka nikufundishe hili somo. Jifunze kumtegemea mwanadamu, ajifunze kumtegemea Mungu katika mambo yote, ili Mungu akusaidie katika mambo yote. Ukimtegemea mwanadamu, kuwa na uhakika kuna siku lazima atakudisappoint. Lakini kama utamtegemea Mungu, kuwa na uhakika hawezi kukudisappoint hata siku moja katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuelewa hili somo. Unatakiwa kumtegemea Mungu, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Lakini Mungu tunayemtegemea ndiyo ambaye anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuilika. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Ukihitaji maombi na maombezi, nitafute kwa namba ya simu 0621 029 725. Mungu akubariki. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.